Naam, bwana, kufuatia kwa msiba ama kifo cha aliyekuwa waziri mkuu nchini Tanzania, kwa maana kwamba ndugu Edward Ngoyai Lowassa, kifo ambacho kilitangazwa mchana wa leo na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Nikasema nikupigie ukiwa kama moja ya watu wa karibu ama ndugu ama wanafamilia wa karibu kabisa ambao unaweza ukaongea lolote kuhusiana na kifo hichi, na kama kuna taratibu zozote za mazishi, ratiba kamili, kipi ambacho kinafuata na hali halisi hapo nyumbani ipoje? Karibu.
Asante, asante sana. Nashukuru kwa kunipa fursa hii. Kwa wale ambao hawafahamu, msiba upo Masaki, mtaa Mahando kwa sasa. Masaki, mtaa Mahando ndo tulipokusanyika kwa hivi sasa, ndugu jamaa na marafiki, tupo hapa kama unavyojua kwenye msiba. Watu kwanza hukusanyika ili kujua kwa namna gani, taratibu gani zitakwendaje. Masaki na Mahando ulipo msiba ndipo nyumba ya marehemu, ama hapa ndipo kwa marehemu. Kwa hivyo wasiofahamu basi nawafahamisha, ama nayo nisaidie kuwafahamisha wengine, ndugu jamaa na marafiki ambao hawafahamu hilo. Tupo hapa Masaki, mtaa Mahando, ndipo ambako nyumba ya marehemu msiba kwa sasa ulipo, na tunaangalia taratibu zingine za kuendelea, maana tupo na vikao tunaendelea kufanya vikao ni kwa namna gani tutaendesha jambo letu hili, kwa maana ameshatangulia mbele za haki baba yetu Edward Ngoyai Lowassa. Watu tulimpenda, ila Mungu amempenda zaidi. Hivyo tupo hapa tukiwa tunaendelea na taratibu ndogo ndogo za vikao vya hapa na pale ili kuweza kuifanikisha, lakini rasmi tupo na vikao na taratibu zote za mazishi tutaweza kuzitangaza kesho rasmi.
Huenda Watanzania, baadhi ya Watanzania wa karibu, kwa maana kwamba wale ambao wanapatikana Dar na hata ambao wapo nje ya Dar, ambao labda wangetamani kushiriki zoezi zima la mazishi, huenda wangetamani kusikia ratiba kamili ipoje mpaka sasa, kipi ambacho cha awali ambacho mmeweza kuzungumza kusema kwamba muda gani ama lini ambapo huenda mazishi yatakwenda kufanyika.
Kwa wale ambao hawapo karibu, taarifa ya awali ni hii kuwa tumekusanyika hapa Masaki, mtaa Mahando, na nyumbani kwa marehemu, na hivi sasa ninapozungumza na wewe kikao bado kinaendelea. Ni vikao ambavyo vilishaanza kufanyika na vinaendelea na bado kinaendelea kikao, kwa maana mwafaka haujafikiwa bado, ila vipo ambavyo vimeanza kuonekana na mwanga na bado watu wanaendelea kufika maeneo haya ili kuendeleza kutoa changamoto za hapa na pale ili kuweza kupata suluhisho la vikao, ili kuweza kupata ratiba iliyokuwa kamili. Na labda niwatoe hofu, utaratibu utakapokuwa umekamilika tutautangaza hivi punde, na tutajitahidi kuwafikishia habari hizo, na tunaomba hata nyinyi muweze kutusaidia kufikisha habari hizo pindi tu pale tutakapokuwa tumesha confirm kila kitu na tutakapoamua kuweka wazi kwa kile ambacho tutakachokuwa tumeafikiana.
Lakini vipi kuhusiana na mwili, tayari mmeshautoa hospitali ya Muhimbili ambapo ndipo alipokuwa anapatia matibabu ama ndipo ambapo umauti ulimfika ama bado?
Ni kweli alikuwa akipatiwa matibabu Jakaya Kikwete, na miongoni mwa taratibu ambazo nilizokuwa nazizungumzia mojawapo ni hiyo, na imekuwa ikifanyiwa kazi na naweza nikasema imefanyiwa kazi, na huu sio wakati rasmi wa kusema kila jambo, ila nipende tu kusema kwamba tuendelee kufikishiana taarifa na tuendelee kukaa karibu na vyombo vya habari ili tuweze kupata habari kamili, na si tu habari kamili, tuweze kuwa update na alert na taarifa ambazo tutakazokuwa tumeafikiana sisi sote kwa ujumla, ili tuweze kwenda kumlaza mahala pema peponi, mahala pema mzee wetu.
Taarifa ambayo imetoka ambayo ndiyo chanzo ama kilichopelekea umauti wa mheshimiwa ama niseme kwamba aliyewahi kuwa waziri mkuu nchini ndugu Edward Lowassa, imesema kwamba utumbo wake ulijikunja. Hebu jaribu kushare na sisi vile ambavyo ugonjwa huu uliweza kumtesa ndugu yetu. Ukiwa kama moja ya watu wa karibu kabisa, unaweza ukazungumziaje hiki ama hili tatizo ambalo lilikuwa limemkuta?
Mzee Edward Ngoyai Lowassa ni mtu ambaye umri wake umeenda, kwa hivyo magonjwa kwa mwanadamu kushambuliwa ni jambo la kawaida, na umauti kumfika yeyote ni jambo pia la kawaida, kwa maana yeye alikuwa akisumbuliwa na alipelekwa hospitali toka Januari 22, alikuwa akipata matibabu, alikwenda mpaka Afrika ya Kusini kule akapatiwa matibabu na baadaye kurejea hapa nchini kuendelea na matibabu. Na ya vyanzo ambavyo vimeweza kusema vya moja kwa moja ya taarifa, basi hivyo ndivyo watu wapokee, ila siwezi kusema kiasi gani umekuwa ukimtesa au kiasi gani umekuwa ukimuumiza au changamoto gani kubwa alizokuwa anapitia. Kwa sasa sio muda wake tena. Ila tu magonjwa sio jambo la kuifurahia. Pale ambapo yeyote atahisi kwa namna yoyote ana matatizo ama magonjwa la aina yoyote, basi aweze kufika hospitali kuweza kupata matibabu kwa mapema, na ikiwezekana aweze kuwasiliana na watu ambao wanaweza kutoa huduma bora zaidi ili kuweza kuondoa mambo hatarishi ikiwemo kupoteza uhai. Lakini Lowassa alikwenda, alifanya jitihada zote, na hata waliokuwa wakimtibu walitumia professional yao na jitihada ya kutosha, lakini isivyo bahati Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Kwa hivyo mimi niseme tu tuendelee kushikamana pamoja wakati huu wa majonzi, tuendelee kukusanyana, tupeane taarifa kwa ajili ya kujiandaa kwenda kumpumzisha mzee wetu, mzee Edward Ngoyai Lowassa, na sote safari yetu ni moja.
Baada ya kifo cha mheshimiwa Madam President, rais wa nchi mama yetu Samia Suluhu Hassan ametangaza kwamba kutakuwa na maombolezo wa jumla ya siku 5 kufuatia kwa kifo hiki. Bila shaka kama ndugu wa karibu kabisa, hii taarifa munayo ama mmeisikia?
Tunayo taarifa na tumeipokea vizuri taarifa hiyo.
Unahisi ni kipi ambacho Watanzania ama kizazi kijacho kinakwenda kujifunza juu ya ukomavu wa siasa wa aliyekuwa waziri mkuu nchini Tanzania, kwa maana kwamba marehemu ndugu Edward Lowassa, kipi ambacho tunakwenda kujifunza kwa jinsi ambavyo amehudumu kwenye siasa ndani ya nchi?
Kwanza kubwa zaidi ni uzalendo wake, uzalendo ndo kubwa zaidi. Pili, weledi, namna ambavyo watu walikuwa wanamkubali kwa hekima na busara zake. Pia uchapakazi, amekuwa mchapakazi sana. Nadhani wananchi wa Monduli wanaweza kuelezea zaidi kuliko watu wowote nchini hapa Tanzania, na pengine CCM ndio watu ambao pia wanaweza wakatoa taswira kubwa zaidi tofauti na watu wengine, lakini kubwa zaidi ni sisi familia na watu wa karibu tunaijua hilo kutoka kwa